Mzee, kwanza heshima yako.
Marhaba.
Safi, kwanza sauti iongezeke. Unaitwa nani? Wadau wanakusikiliza hapa.
Mimi naitwa Hassan Steven, shabiki mkubwa wa Young Africans.
Yanga Afrika wanataka kuongea swala la Simba Sports.
Yes. Si wakilishi wa Tanzania.
Na mdau amesema kwamba mkiichukia Simba mnajichelewesha.
Unajua nini? Hizo kauli lazima zitoke kwa sababu gani? Walikofikia umeona nani sungura akiwekewa mtego au ameingia kwenye 18. Yaani wanatarajia sisi tutasema kama amekosea, sisi tutasema. Kuhusu robo fainali Simba.
Yes.
Robo fainali Simba nafikiri katika shirikisho kafanikiwa robo fainali na anatoka katika robo fainali, nusu fainali atafika kikombe cha FA. Labda nusu fainali atafika kikombe cha FA, sio hii.
Anakutoa wewe sasa kwa FA hiyo.
FA. FA anaishia nusu fainali, nielewe. Anaishia nusu fainali.
Finali. Wewe unamuondoa.
Sasa
Sasa tusiingie huko. Twende. Na maana yako kwamba yeye hawezi kumuondoa Orlando. Anaenda kuishia pale South Africa.
na maana kusema hivyo, mpira hapa tumeuona.
Ndio.
Simba na wasifu kitu kimoja.
Sawa.
Simba timu ya kupambana mwaka huu walikuwa hawana mpaka kufika robo fainali shirikisho, ni jambo la kuwasifu. Kwanza forward hawana. Forward hawana. La kwanza. La pili, matarajio ya wengi kama tuliwasikia Watanzania walikuwa nasema hapa Simba itapiga goli 4 au 3. Wamekwenda wamepata goli la tuta. Huku na huku mpira ukaisha. Ulivyokwisha mpira, kilichotushangaza sisi Watanzania, Watanzania wenzetu wakaondoka amenuna, wale waliofungwa wakawa wanashangilia. Sasa ndio mimi binafsi nilishangaa.
Walioshinda wameondoka wamenuna. Waliofungwa wameshangilia.
Wameshangilia. Sasa mimi maana yake kwamba lengo lile hajafika.
Maana yake
Ina maana wale wana uwezo wa kwenda pale ukwenda kukandamiza hata goli 3 kwao.
hujasikia ukuta uliotajwa na ndugu yetu pale? Zege.
Zege
Zege linakuweka kule, hujalisikia?
wameenda Ivory Coast wamefungwa 3, na wale wachezaji tuliotajiwa hapa walikuwepo. Wameenda Morocco wamefungwa 2, na wale wachezaji walikuwepo. Kimana Simba mechi za nje sio wazuri. Alafu kitizama forward zao zimechoka. Miaka 4 zinatumika hizo hizo. Kagere, Mugalu, Boko ndo pancha kabisa. Unaona? Sasa hii mechi inayokwenda mimi sipendi kwamba mimi sijui kunani kuuguza mgonjwa.
Wewe upepesi.
Hii yani sipepesi. Hii mechi wanaenda Simba, sisi tuombe aibu isiwe kubwa. Isiwe kama ile ya Kaizer. Aibu isiwe kubwa, wafungwe 3-2. Lakini tukiacha kuomba inaweza kufika mpaka 5. Yaani tukisema sisi tunaonekana kwamba Yanga tunaomba mabaya, hali halisi inaonekana ya mpira anaocheza Simba.
Kwa hiyo nyinyi wana Yanga mkiomba inaweza ikawa 3. Ila msipoomba zinaweza zikawa 5.
Kwa ujumla wa Tanzania tuombe aibu isiwe kubwa, wafungwe 2-3. Lakini uwezekano wa kufungwa Simba ni mkubwa zaidi kuliko kuto kufungwa.
Ikitokea wameshinda mzee wangu.
Fluke.
Fluku. Naomba mwingine, naomba mwingine, naomba mwingine, naomba mwingine. Naomba mwingine bwana. Wa Simba eh? Wa Simba?
Shabiki wa Simba sio wa Simba.
Mshabiki wa Simba. Mzee anasema kwamba Simba ikienda kushinda South Africa dhidi ya Orlando ni fluku, lakini maombi mzidishe ili mfungwe 3 sio 5.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Majina.
Mimi naitwa Juma almaarufu Mgala.
Sawa Mgala.
Asante sana. Hawa wenzetu yani wao washazoea huwa kila kukicha wanaifikiria Simba. Halafu huwa Simba hamfikirii mtu mmoja. Yani anaposogea mbele, Simba anapokuwa uwanjani anakuwa mwingine.
Yaani anabadilika kabisa. Hawezi kumfikiria mtu ambaye anacheza naye tarehe 1 mwezi wa 5. Anamfikiria mtu yule ambaye anacheza naye kwenye tarehe 2 mwezi wa 4. Yule ndio anamfikiria kwa sababu yuko naye. Sasa ukishamfikiria mtu ambaye yuko tarehe 1 mwezi wa 5, tayari wewe utayumba. Ndio maana hata kamera hapa imegoma.
Unamaanisha nini kwenye kamera kugoma?
Sijui umenielewa mpaka hapo.
Umeigusia hiyo?
Ni kwa sababu gani? Yaani wewe unafikiria kumfunga Simba, halafu wewe Simba hakufikiri kukufunga wewe. Umeona mtihani huo?
Ndio maana kamera ikagoma.
Lazima kamera igome. Asante sana. Hivyo nimechomekea.
Chombeza tu kidogo, chombezo.
Asante sana. Kwa kifupi, ndugu mtangazaji, unajua hata mimi sasa hivi wewe kazi yako ni utangazaji.
Ni kweli.
Natamani niwe nayo hii kazi, lakini sina uwezo.
Sawa. Ndio.
Sijui umenielewa? Sina uwezo kwa sababu sio idea yangu.
Nakuelewa.
Yaani wewe ushapata tayari.
Sio taaluma yako.
Sio taaluma yangu, lakini na wewe ushapata. Sasa ni vitu vili tofauti.
Ndio. Sawa.
Yaani sasa na mtu ambaye amekula, yaani wewe umekula, mimi nimefunga.
Ndio.
Siwezi kufanana na wewe ambaye hujafunga na umeshakula.
Sawa.
Yaani mimi nasubiria jioni nikwambie bwana yule mkate mtamu huo. Umeona kazi hiyo?
Ndio.
Sasa wenzetu wanasubiria kila siku kila kukicha waiombee Simba ifungwe. Simba haifungwi, inaondoka hivyo.
Wanaombea Simba mabaya.
Yaani Simba ifungwe, alafu kila kukicha wanasema afadhali ya jana. Bora na wale wana nafuu, bora na wale wana nafuu, anaondoka hivyo.
Ndio wanaondoka Simba.
Anaondoka hivyo. Sasa hii moja kwanza, Watanzania wengi hawaelewi kwamba kabisa kwamba Simba pale alipo sio kwamba ni mechi 5 wala ni 4 wala 3, ni mechi moja tu.
Brand inakuwa hiyo.
Ile ni home and away, umemaliza. Sasa wengi hapa wanajua kabisa kwamba Simba anaenda kukaa kule afungwe.
Maombi yao dua.
Hivi wewe katika akili yako Mtanzania yoyote ambaye hajatikiswa ubongo.
Ndio.
Maana si Watanzania wengi, ili nazungumza sio ukafuta bwana. Watanzania wengi tunavyozaliwa.
Tuwatikisa ubongo.
Sasa vile unamtikisa mtoto unamtingisha ubongo. Ndio maana hatuelewi.
Kwa
Hivi wewe Simba viongozi wake wote, wachezaji wote hawaelewi kabisa kwamba ile mechi ni moja tu.
waeleze, waambie mzee pembeni hapo
Ina maana wao wanaelewa kwamba ile mechi ni moja, haina mwingine huko mbele, ndio huyu huyu. Hatujui nani ubovu wake na hatujui umuhimu wake hii mechi.
umuhimu wake.
Hatujui ubovu wake huyu tunacheza naye. Hatujui ubaya uzuri wake tunacheza naye. Wale wanajua Simba ndio maana wanacheza nao. Wale ambao hawajui ndio kila siku sasa wanataka kujifunza kupitia Simba. Ila kusema sasa tunajifunza kupitia Simba, hawataki kujitokeza hivi kwa sababu watachekwa na hawa wasiojua mambo ya nini.
Lakini shule pale wanaichukua kupitia Simba.
Wanachukua sana, ila kusema live huko hawa sasa watatusumbua watu kama hawa ndio wanasababisha hata kamera inagoma. Wewe fikiria watu wa Simba wote tunazungumza hapa, kamera mbona haigomi? Haigomi kwa sababu tunazungumza vitu ambavyo vipo, na tukizungumza kwa sababu ya afya ya mpira wetu Tanzania, mpira wetu kwa afya ya Tanzania unaletwa na Simba bwana.
Ndio.
Ushawahi kuona VR wewe ndugu mtangazaji tangia uzaliwe?
Mimi sijawahi kuiona tangu nimezaliwa.
Sio kuiona umeiona, ila kufungwa kwenye nchi ya Tanzania au Afrika Mashariki na Kati ushawahi kuiona?
Yaani kuja kufungwa katika uwanja wetu nyumbani hapa mimi sijawahi kuiona. Hapana, sijawahi kuiona.
Sasa kwa nini ije?
Kwa sababu ya Simba.
Asante sana. Sasa kumbe unajua. Na itakuja zaidi ya hiyo.
Mpigeni makofi jamani. Mpigeni makofi jamani. Ameongea point.
Sijui unanielewa?
Simba Sports Club.
Halafu haturingi.
Hapo mlingi.
Hatuna habari. Yaani wanajadili wao. Si hatujui.
Wanaongea wao tu.
Zikitestiwa wanateseka wao. Sasa unaweza ukaleta VR ije hapa kwa sababu ucheze eti na Geita Gold.
Mimi sijui.
Alafu mtu anakaa hapa anatuambia umepewa tuta. Pewa na wewe sasa kama ukupewa kawaida tu. Umeona bwana? Sheria 17 katika penalty ipo, na sio ile, sio tuta, ile penalty. Tufundisha hivi vitu vingine Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Kiswahili ni tuta, si ndio eh?
Ndio.
Lakini Kiingereza ni tuta, ni penalty.
Kiswahili ni tuta.
Kiswahili tuta.
Kiingereza penalty.
Ila Kiingereza penalty. Umeona vitendo vitu nini Kiswahili hicho? Umeona Kiingereza hicho? Sasa wengine wao wanatumia tuta.
Nimekiona.
Sasa pale kuna matuta pale, utashtakiwa. Wenye mpira wao wanaosimamia, rais wa FIFA akikusikia anakushtaki.
Sasa malizia waambie sasa kwamba vipi sasa Simba hapa nafasi yake, anakwenda ama anabaki?
Asante sana. Katika kitu ambacho Simba watashangaza wale ambao hawajielewi, wale mambulula.
Ambao ubongo wao umetikiswa.
Umetikiswa. Mimi sijatikiswa kwa kweli, nashukuru, namshukuru baba, mama. Wakati ananitoa tu kwenye ulimwengu, hakunifanya hivi. Akasema subiri, hiki kiumbe cha watu bwana.
Hakukutikisa. Hiki kiumbe cha Simba Sports.
Hiki Mungu hiki cha Mwenyezi Mungu.
Hiki kiumbe cha Simba Sports.
Kweli cha Simba Sports. Unajua sisi wengine tumependa Simba kabla hata maji uwanjani hawana. Yaani tunaenda mazoezini pale Kinesi au kule Taifa hawana hata maji, au pale nani pale Sigara pale hawana hata maji ya Kandoro.
Ndio.
Tulikuwa tunaona wanavyoteseka. Wewe sasa hivi wakila mayai, si wengine tunajitenga pembeni kidogo tunawaangalia wanaoweseka. Wanaweseka kwa sababu ya CCM, wanaweseka kwa sababu ya Mo. Sasa Mo tajiri mmoja Namba moja Tanzania. Nadhani hata wewe mtangazaji unajua eh? Tajiri namba moja Tanzania.
Namba moja Tanzania.
Na kwa Afrika tajiri kijana.
Sawa. Malizia sasa ndio utuambie sasa hapa.
Asante sana.
Nafasi ya Simba.
Simba kule kwenda, yani nikwambie tu, viongozi wa Simba hilo nalitambua, hawezi kukosea tena. Washaingia robo finali mara ngapi? Mara tatu, si ndio eh?
Ndio.
Robo finali klabu bingwa mara mbili, shirikisho mara moja, si ndio eh?
Ndio. Na hii mara moja mara tatu.
Wanajua kwamba walikosea wapi na wanajua kwa nini hawajafika nusu finali. Hawawezi kurudia yale makosa tena, na tayari washashiba, washapata goli moja. Washapata goli moja kwa sababu gani? Kwa hiyo wanavyoenda kule, nikutajie tu kikosi, utakuja kuniambia hapa, tutakumbushana.
Hebu nitajie kikosi.
Katika watu ambao watacheza pale ili wasababishe wafuzu, sikutajia timu nzima, nakutajia tu wachache tu, wachache tu.
Twende. Sawa. Wachache, wachache. Sawa. Kipe.
Yaani kipindi cha kwanza ikishaonekana ni bila bila, hakuna goli alilopatikana huku na huku, pale utashangaa nani Lwanga ataingia, Kanute atakuwepo mule ndani, atakuwepo pale nani Mkude, atakuwepo pale na Kennedy Juma.
Ndio.
Alafu pale nyuma kuna Inonga Baka. Alafu kuna Joshi Onyango. Kuna usalama tena mbele kule kuna achwa mtu kama Sako, alafu kuna achwa Kibunesi au nani au Peter Banda, alafu anasimamishwa na Mugalu.
Unafikiri hapo unafikiri hapo kuna usalama hapo?
Kuna usalama tena, utatokaje? Utamfungaje Simba namna hiyo?
Unafikiri utamfunga hapo?
Utamtoa?